Jina naitwa Numwagile Bugali, ni kaimu afisa maliasili na uhifadhi wa mazingira. Leo tupo kwenye zoezi la uzinduzi wa utundikaji wa mizinga katika kijiji cha Igembe. Leo hapa tunagawa mizinga, tutatundika mizinga 10. Mizinga hii kwa ujumla imetengenezwa mizinga 50 na halmashauri ya wilaya ya Rungwe kupitia mapato yake ya ndani. Na lengo la kuanzisha mradi huu ni hasa kuchochea uchumi wa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe kupitia vikundi, lakini pia ni kuchochea shughuli hizi za ufugaji nyuki kwa njia za kisasa. Wananchi hapo nyuma walikuwa wamezoea kutumia njia za kienyeji, njia ambazo sio rafiki kwenye mazingira. Wao wapate tija zaidi ya mazao ya nyuki kwa maana ya asali, nta na mazao mengine, lakini pia ni njia ya kuhifadhi mazingira. Tunatarajia pia kupitia kikundi hiki cha Tumaini, wananchi wa Igembe wataimarika kiafya kwa sababu mazao ya nyuki kama asali na mazao mengineyo ni tiba. Kwa kupitia mradi huu tunaamini kwamba uhifadhi unaenda kuimarika. Misitu hii ambayo inatundikwa mizinga huwa haiguswi kabisa na moto, na wananchi wanakuwa ni sehemu ya ulinzi wa mazingira haya ya hifadhi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaenda kuimarisha uhifadhi, lakini pia kitu kingine ni kwamba uoto wa maeneo haya hata kama ulikuwa umepotea, kwa sababu sasa hakutakuwa na ukataji wa miti ovyo, kuanzisha moto, tunaamini kwamba hata kama kulikuwa kuna uharibifu kidogo utaenda kurejeshwa kupitia kwamba maeneo haya yataenda kutunzwa kwa ukaribu zaidi na wananchi.
Kwa majina anaitwa Mpokigwa Ndimile Mwankuga, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Tunaendelea kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya utengenezaji wa mizinga ambayo tutaipeleka kwenye maeneo mbalimbali ambayo kuna misitu yetu ya asili, kuhakikisha kuwa tunatunza mazingira yetu vizuri, lakini sio kutunza tu, lakini tukaiona pia ni fursa kwa maana ya kujipatia kipato. Naamini tunaendelea kuhamasisha wananchi wetu namna ya kutunza vizuri huu msitu ni pamoja na kuendelea kuleta mizinga. Na sasa ni mwanzo. Tutakapoona zoezi hili na la mradi huu wa nyuki kwa hawa wana kikundi utakapowaletea tija, inawezekana kwa kushirikiana na hawa wana kikundi tukaongeza mizinga mingine ikawa mingi zaidi. Na wahamasisha maeneo mengine ndani ya wilaya yetu ya Rungwe, wana vikundi kwa maana vijana wajitokeze kwa wingi, watengeneze vikundi vyao, ambapo tumeweka kila mwaka tunatenga fedha kwa ajili ya utengenezaji wa mizinga ili tuigawe kwa wanakikundi ambao wataendelea kwa sehemu ya utunzaji wa mazingira kwenye maeneo tofauti tofauti.
Mimi nilivyokuwa nafuga mfugaji wa zamani, mzinga mmoja nilikuwa napata lita 3 hadi 5. 5 ndo nimepata zaidi. Kwa mizinga ya kisasa nadhani kwamba utakuwa na tija zaidi. Maana sasa hatutatumia moto tena, tutatumia kiutaalamu zaidi. Kwa mizinga niliyoiona hii hapa naweza nikapata zaidi ya lita 20 au hata 30 kwa ubora jinsi ilivyoboreshwa. Kwa hiyo nahisi kwamba mizinga hii tuliyopatiwa na serikali itatutoa katika ufugaji ule wa awali wa kizamani na kutuleta kwenye ufugaji wa kisasa ambao una tija zaidi.
Majina naita Tebeli Koteke Mwakisopo. Nashukuru kwa kutuwezesha kwenye kikundi chetu cha Tumaini. Tumenufaika kwa mizinga 20. Tunashukuru, tunasema asante. Kwa jinsi nilivyopata hiyo mizinga, najua nitanufaika kwa kuniboreshea kipato changu kutoka kipato cha chini kwenda kipato cha juu, kwa sababu tulikuwa sisi wanawake tulikuwa kwenye kiwango cha chini, sasa hivi mmetuinua, tunashukuru. Uchumi wetu tutazidi kwenda mbele.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.